Nani? Eh? Mimi nilikuwa namsubiria baba Krish. Wewe ni nani jamani? Mwanga mkubwa, mtoka mimi nilikuwa sikutegemei wewe jamani hapa. Mbona unaletea mikosi mimi? Kibendu, mwambie aondoke, mimi sitaki kumuona.
Kendi basi basi.
Tulia basi.
Nilikuwa sitegemei ujio wake yule. Mwangalie kwanza, mtu kama viatu kaenda kufunga kiunoni. Mimi sikutaki wewe, kitu kichafu chafu, mimi sikutaki wewe. Kibendu, mwambie aondoke, mimi simtaki yeye mimi. Utaniua kabla ya siku zangu wewe.
Oa malume, uje kwa ajili yako. Samahani, njoo tuzungumze mara moja.
Naomba munionyeshe vizuri. He, he, he. Mwe. Naomba. Hejuba. Ujo. Mbwene. Adui wangu mwenyewe nimemwona. He, ndaga basambo. Ndaga. Asanteni sana. Nimeona, nimeona. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Nimemuona, nimemuona. Na kila mtu mwenye akamuone yakajulikana yawe peupe. Ndaga fijo.
Nipangilie mandonga mzee.
Naona ile nimesikilizia pale maskani usema utageuka utageuka mwanangu, akuchi kuna kucha mpaka sasa hivi mishale mibovu, mishale ya jioni mwanangu, kama kuchimbukia. Vipi ulivyoenda kwa mtoto kae? Kaitazation au? Kama kaitazation tunamubukia tu mwanangu.
Unajua nini pweza? Maswala ujue yapo kifamilia kichangu. Au sio bwana? Kwa mimi hata nilivyoenda kule yani tumeenda kifamilia familia na ili swala lazima nilimalize mimi yani kama familia. Kwa hata usiwaze blood yani. Yani kama kungekuwa na miayusho yote opera nini si unajua zile. Mimi wanangu bwana ningeifunga pale maskani. Afu ningekuja kuwaelezea kila kitu afu mimi ningesaga miguu afu dakika ya mwisho tuna print. Kwani wapi pale? Haina hiyo babu. Mimi sio mnyonge kichangu.
Sichukulie poa mwanangu, mimi sipo kama mwanao Kabe mwanangu. Kabe ile mtoto mdogo afu ile anaimba taarabu sana mwanangu. Kama vipi tunamuibukia tu mwanangu, kiuni tu.
Usiwaze mwanangu pweza. Mimi najua, mimi naelewa ujue mwanangu. Sio kama sitambui nini na magani vipi. Mimi natambua kichangu, usiwaze ni natural kichangu degree. Namaliza mimi mwenyewe.
Mwanangu siku hizi umechukua chekeni ile kwa sababu ile una familia upo na mama mtu mwanangu, ile unaona umemaliza waone umetukataa. Sio kama hivyo mwanangu, hiyo kinyonge tu mwanangu. We nini baba tatupili mbona itapo oa sasa piga kama hizo mwanangu.
Unaanza sasa naye kuniimba. Ila ipo vipi kichangu? Yaani fikia kipindi hata yeye mwenyewe familia, unajua.
True story mwanangu.
Mwanangu, natural kichangu, wewe waiti ujue kichangu. Wewe pale pembeni ipo mama mtu, si unajua anakukangia pale, si unajua zile. Afu dakika ya mwisho ile ne unalea. Fikia hivyo mwanangu.
Mimi nitakuwa kama wewe ipo siku tu mwanangu.
Kuwa hivyo sasa, fanya hivyo.
Baba tatu pili.
Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya suni nitakuwa kwenye penzi.
Kuna mtoto mwingine anakuja. Huyu bwana kampa ujauzito Kendi. Wewe nakwambia usiongee lolote na kukwambia. Oya wazee. Nyesi mlikuwa mnagombea kumpa mtoto sijui jina sijui na magani vipi au sio bwana? We mzee, utatoa wewe mtoto jina lake. We bibi, utakuja kule kuja kutoa jina.
Hatima, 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 hatima.
Lakini yote ya yote mimi ninachotaka ni huduma tu ya mtoto wangu basi. La sivyo kaa usiponihudumia mimi na wewe tutakutana ustawi wa jamii.
Sikiza.
Nikwambie kitu Kai. Mimi mwanzo nilikuwa sikujui wewe. Mume wangu nilikuwa sikufahamu vizuri. Kai, wewe ni malaya.
Naona giza mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza, yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidi.
Haina hiyo bango.
Hivyo mwanamke umetumwa, umefuata nini hapa? Kwa umeona kuivuruga ndoa yangu, kuivuruga familia yangu haitoshi, umeamua unifuate hadi huku. Unataka nini kutoka kwangu? Wewe Kendo, si unaongea na wewe? Au unaitaka roho yangu? Haya, ichukue. Acha kwambia sikutaki, ila bado umekuja hadi huku. Shida yako nini Kendi? Ushaivuruga familia yangu. Unasingizia ujauzito ambao sio wangu.
Oa babu, msichukulie poa wanangu, msichukulie kama hivi. Nyinyi mnachukuliaje? Mnachukulia zesheni nini? Oa msichukulie kinyonge kama hivyo. Oa msichukulie poa kama oa mwana oa mimi sihitaji mnyonge katika imani yangu. Oa msichukulie poa wanangu. Mnachukulia unyonge katika maisha yenu mwanangu. Mimi ndio pweza pwezenga mtu hatari mwanangu. Nasikilizeni kwambieni, msikilize kwa makini sawa? Wewe mwenyewe ulioingieni akilini. Mnamwona huyo binti? Hii mimba ni ya kwangu.
Kendi, hiyo mimba sio yangu, mbona uelewi? Sitaki kuona kwenye maisha yangu. Potea. Ondoka, wewe shida yako nini? Sikutaki. Ondoka. Wewe Kai nini sikutaki kuona Kendi, ondoka.
We Kai.
Wewe toka Kendi bwana, usinguse mimi.
Kai, hebu niangalie vizuri bwana. Mimi ni Berina na sio Ken.
Berina?
Niangalie vizuri, mimi ni Berina.
Berina, Berina.
Ina maana umenisahau. Haukumbuki kama mimi naye tumesoma wote chuo? Sitaki kuamini kama umekuwa msahaulifu kiasi hicho.
Wewe pweze, wewe unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi kichangu?
Hiyo ndo nakuelekeza sasa mwanangu, nakuchana white, yani nakuelekeza kila kitu ukijua hii familia yangu mwanangu. Mimi leo nimechoka unyo, nimechoka. Ukitaka kunipiga kuniua mimi ni hapa kila kitu. Ambia hapa sitoke bila familia.
Ulia mafaimu. Wewe mduanzi nini wewe? Wewe unaniletezesha ni mamboi. Unakuja kuleta opera. Wewe umekula chapi babu? Umekula SK au umeenda kufutia chooni? Wewe mduanzi, nitakupiga kitofa nikuzimishe. Nitakuzimisha mwanangu pweza na kuelekeza ujue.
Oa babu, usinichukulie unyonge mwanangu kama hizo SK mwenyewe nazivu. Mwenyewe sikwambia mimi sijaacha wapi, nimekula bongo shiti mwanangu na kuelekeza neti halali mwanangu, hii familia yangu mimi siondoki kila. Oa mwanangu, usichukulie unyonge katika maisha yangu. Unaona lao unavyotamba na mama mtu wako? Eh? Unaona lao unavyotamba na mama mtu wako hapo kitaa au sio? Wewe mimi nachukua zesheni mwanangu, mimi sijadata.
Weka.
Yenyewe niseme tu hapa sasa, kidogo roho yangu imekuwa nyeupe. Bani menionyesha mwenyewe amembaka Kendi wasi wasi.
Bibi, sasa kama wamemuona, hebu tuambie kwanza ni nani sasa alofanya tukio hilo? Nani alombaka Kendi?
Kai hajambaka Kendi.
Sawa. Sasa unaweza kutuambia aliyefanya tukio hilo?
Mwenyewe kafanya tukio, muhalifu ameshashughulikiwa na Basambongo. Amkumanya Pitasi, mtajua baadaye. Baba Kai, ngusuma, naomba kanafasi kidogo niongee na Su.
Sasa rafiki yangu Kendi, umefanya nini jamani? Mbona unakuwa hivi? Eh? Mbona unakuwa kama ukuu hivi vile? Yaani kama una akili. Unajifanya umejizima data, angalia sasa ulichofanya. Tunafanyaje? Umempiga kaka wa watu kule, sijui kazimia, sijui kafa. Hatujui hata tunafanyaje. Mbona uko hivyo Kendi?
Yaani Sania, mimi nimempiga kaka wa watu saa ngapi?
Sasa unajiuliza umempiga mtu, umempiga kaka wa watu kule gongo la kichwa. Eh? Na sijui amekufa huko, sielewi hata nje kitakachotokea. Hivi unajua kitu gani kitatukuta kwenye familia hii jamani? Mbona unakuwa unaleta mabalaa wewe Kendi? Ah.
Nimekumbuka kweli jamani, Mungu wangu.
Oh, Pweza. Pweza. Oh, mzee. Pwezenga.
Anafungua macho yake.
Pweza. Mbona leo sijakuelewa kichangu? Eh? Mungu kuja kuniletea miayusho mtaani kwangu blood. Wewe mwenyewe unanijua mimi kitengo ujue. Sasa mbona umekuja kuleta zeshen? Una nini wewe Pweza?
Bobu, hapa nimefikaje? Na nimeleta miayusho gani hivi mwanangu?
Nisikilize Pweza. Wewe umekuja hapa umeniletea dharau kishenzi kichangu. Umenisomea kishenzi, yani umeleta zeshen mwanangu. Oya, eti unasema ile mimba yake ndio wewe ndo baba mwenye yule mtoto. Oya, wewe Pweza una nini kichangu? Shida nini bali ya geto?
Sema nini Bobu? Mimi yangu nikufiche, ila Mungu afiche mja wake. Ngoja nikuchane ne chalali tu mwanangu, ngoja nikuelekeze. Kipindi Kendi ipo katika hali yake ya uchizi, mimi na Kabe ndo tulimbaka.
Sania nimekumbuka. Kwa Sania mimi naenda jela jamani. Sasa kwa nini Sania kunikataza mimi jamani? Jamani mimi Kendi nimeisha mimi. Hili tumbo mimi naenda wapi jamani mimi jamani? Jamani Sania shogangu nisaidie katika hili Sania. Wala mimi sikujategemea kama nitampiga jamani. Jamani, jamani. Atajijua mwenyewe bwana. Mimi najali vipi sasa hapa? Eh? Mimi Sania mimi sio chizi. Kusema eti nichukue tu gongo nimpige mtu pasipo kunichokoza. Kaongea ujinga na mimi nimemkunguta. Kwa hiyo afya semi hainihusu, atajijua mwenyewe. He.
Ile mimba ni ya kwangu. Ndio maana ile mishale fulani tukuta mimi na Kabe tuna mzozo, ule mzozo tunagombania ile mimba. Ile mimba mimi ni ya kwangu. Mimi ndo nilianza, Kabe ndo akawa mtu wa pili.
Wewe unaongea nini wewe? Unasemaje?
Mume wangu.
Hatulia Kena. Wewe unasemaje? Pweza unachukulia poa. Wewe umembaka Kendi? Ah, leo umeyatimba mwanangu. Wewe leo lazima nikufanyie kitu. Pweza, wewe una akili timamu kweli kichangu? Mimi si mwanao. Kwa mbona unafanya miaushi? Wewe mduanzi ni hasa leo mwanangu, leo kazi unayo kichangu.
Mume wangu
La, tulia Kena. Unaongea nini? Leo mwanangu.
Oh, babu malume.
Nini?
Unajisaulisha au? Wewe umesahau mwanangu harakati zetu za kubaka au? Wewe umemsahau yule Zuu mke wa Kai sasa hivi. Tukitaka tumfanye nini mwanangu? Tukitaka tumbake pale mwanangu kule magetoni. Au umejizima data umesahau mwenyewe. Sio kuliwa kwa mwali tu, hadi kwa kungu nayo kuliwe mwanangu.
Ah, Kena.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.